Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine. Lengo ni lile lile, kushauriana, kupeana elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia mada ambayo inahusu tatizo la asidi tumboni. Tatizo hili huonyesha dalili gani? Chanzo cha shida hii ya asidi tumboni ni nini? Madhara ya asidi tumboni ni nini? Na tiba yake ni nini? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu. Madhara ya asidi tumboni, dalili zake, chanzo husika pamoja na tiba yake. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba asidi ya tumbo ni muhimu sana kwa usagaji wa chakula, lakini wakati mwingine seli zinazozalisha asidi katika mfumo wako wa usagaji chakula husukuma asidi nyingi kupita kiasi. Asidi inapokuwa nyingi tumboni ndipo madhara huanza kuonekana zaidi. Dalili za asidi kuwa nyingi tumboni zinaweza kujumuisha maumivu ya tumbo, kiungulia na kadhalika. Tutaeleza vizuri mbele katika video hii, lakini twende pamoja mpaka mwisho. Kuna baadhi ya sababu za uzalishaji wa asidi kuzidi tumboni, ikiwa ni pamoja na maambukizi ya baadhi ya bakteria, kuwa na shida ya stresi na athari zinazotokana na matumizi ya baadhi ya dawa. Katika video hii tutajadili zaidi kuhusiana na sababu zinazohusishwa na kuzidi kwa asidi tumboni, ishara pamoja na dalili zake, lakini vile vile kuna njia za kupunguza dalili hizi zinazotokea kama matokeo ya shida ya asidi kuzidi tumboni. Dalili za asidi kuzidi tumboni. Hapa nimegusa baadhi ya dalili ambazo mara nyingi zinatokea kwa mtu ambaye ana tatizo la asidi kuzidi tumboni. Dalili za asidi kuzidi tumboni zinaweza kujumuisha hali ya mtu kupata kiungulia cha mara kwa mara, hapa tunazungumzia heartburn. Kuhisi ladha ya chachu kinywani mwako, hapa ninamaanisha sour taste kwa kitaalam zaidi. Kuwa na kikohozi cha mara kwa mara, lakini pia wengine hupata hali ya kwikwi. Kuna hali ya sauti kubadilika, tumbo kujaa, kuhisi hali ya kichefuchefu, na wengine pia wanaweza wakapata tatizo la kuharisha na kadhalika. Hizo ni baadhi ya dalili chache tu ambazo zinaweza zikajitokeza endapo una shida hii ya asidi kuzidi tumboni. Lakini je, chanzo cha asidi kuzidi tumboni ni nini? Kwa hiyo hapa tunaangalia chanzo sasa cha asidi kuwa nyingi tumboni. Zipo sababu mbalimbali ambazo zinaweza kupelekea kuzalishwa kwa kiwango kikubwa cha asidi tumboni. Na hapa nimechambua zile sababu kuu ambazo zimeonekana kuongoza katika tatizo hili. Namba moja ni maambukizi ya bakteria, kama vile nazungumzia bakteria ambao maarufu au kwa kitaalamu hujulikana kama Helicobacter pylori au kwa jina lingine ni H. pylori. Helicobacter pylori au H. pylori ni bakteria ambaye huharibu tissues ndani ya tumbo lako pamoja na sehemu ya kwanza ya utumbo mdogo ambao kwa kitaalamu hujulikana kama duodenum. Ukiwa na maambukizi makali ya bakteria wa H. pylori tumboni mwako, huweza kupelekea kuongezeka kwa kiwango cha asidi tumboni. Ingawa pia maambukizi haya yakiwa ya muda mrefu, hapa namaanisha chronic infection, huweza kupunguza uzalishaji wa gastric acid. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ambayo inaweza kachangia shida hii ya uzalishaji au shida hii ya asidi kuzidi tumboni ni pamoja na maambukizi ya bakteria hawa wa Helicobacter pylori. Kuwa na shida ya stresi. Fahamu kwamba stress au msongo wa mawazo huhusishwa na kuchelewa kwa asidi kutoka tumboni, yani delayed gastric emptying of acid. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya matokeo ya mtu ambaye ana stress au msongo wa mawazo. Tafiti zinaonyesha kwamba kuwa na msongo wa mawazo muda mrefu unaweza pia kumaliza prostaglandins ambayo hulinda utando wa utumbo au wa tumbo kutokana na asidi Na kuongeza hatari ya mtu kupata tatizo la vidonda vya tumbo. Ndio maana utasikia wataalamu mbalimbali wa afya wakisema mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza vikachangia wewe kupata vidonda vya tumbo ni kuwa na stress. Sababu nyingine ya uzalishwaji wa asidi au asidi kuzidi kwa kiwango kikubwa tumboni ni matumizi ya baadhi ya dawa. Je, unafahamu kwamba baadhi ya dawa zinaweza zikachangia ongezeko la asidi tumboni mwako? Ziko baadhi ya dawa ambazo huweza kusababisha ongezeko kubwa la uzalishaji wa asidi tumboni mwako na kusababisha madhara mbalimbali. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa ukizitumia zinachangia pia shida hii ya asidi kuzidi tumboni. Kuna matatizo mbalimbali mengine ambayo kwa kitaalamu mengine hujulikana kama Elson syndrome. Hii ni hali ya nadra sana ya usagaji chakula ambapo uvimbe wa neuroendocrine unaoitwa gastrinomas husababisha tumbo lako kutoa asidi nyingi zaidi. Tumors hizi huzalisha gastrin au homoni ambayo huchochea uzalishwaji zaidi wa asidi. Kwa hiyo wakati mwingine hali hii pia ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza zikaongeza hatari ya wewe kukutana na tatizo hili la asidi kuzidi tumboni. Hizo ni baadhi ya sababu chache ambazo nimezitaja ambazo zimeonekana kuchangia shida hii ya asidi kuzidi tumboni. Sasa, endapo una shida hii, ni madhara gani ambayo unaweza kukutana nayo? Yapo madhara mbalimbali ambayo yanaweza kutokana na shida hii ya asidi kuzidi tumboni. Asidi ikizidi tumboni huweza kuleta madhara mbalimbali. Hapa namaanisha madhara kama vile kupata tatizo la vidonda vya tumbo. Hapa tunamaanisha peptic ulcers. Vidonda hivi ni matokeo ya asidi kula ukuta wa tumbo na sehemu ya kwanza ya utumbo mdogo, yaani kwa kitaalamu hujulikana kama duodenum lining. Kwa hiyo, mojawapo ya madhara ya asidi kuzidi tumboni ni kuchangia mtu kuwa na tatizo la vidonda vya tumbo. Kuwa na tatizo la acid reflux. Tatizo hili hujulikana kama acid reflux kama nilivyosema, na huhusisha asidi kutoka tumboni kupanda juu kwenye njia ya chakula au umio au esophagus. Kwa hiyo tatizo hili pia linaweza kutokana na shida hii ya asidi au uzalishwaji mwingi wa asidi tumboni. Kupata tatizo lingine la kuvuja damu kwenye kuta za ndani, hapa tunamaanisha kwa kitaalamu gastrointestinal bleeding. Tatizo hili pia huhusishwa na kuvuja damu kwenye tumbo na utumbo kutokana na asidi kuharibu au kula kuta za tumbo na utumbo, kisha kupelekea majeraha yanayohusisha mishipa ya damu kwenye eneo hili. Hali hii huweza kuchangia bleeding au kuvuja damu kwa ndani. Haya ni baadhi ya madhara ambayo yanaweza kutokea endapo asidi imezidi tumboni. Ikiwa una tatizo hili, hakikisha unapata msaada wa matibabu mapema. Lakini kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite pia. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afya Class. Utapata tiba na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC kuhusiana na shida hii ya asidi kuzidi tumboni. Umejua chanzo chake, umejua baadhi ya dalili, umejua na madhara yake pia. Lakini pia nakukumbusha, kama hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha tena. See you the next sessions. Cheers.